E bwana, ni Chris Mziwanda, mmoja wa mamodo wanaofanya poa zaidi katika kiwanda cha burudani, hata kiwanda cha fashion mazima. Mambo vipi Chris?
Poa sana, mambo.
Poa poa. Tumekuona leo umefanya poa zaidi katika show ya 4. Kwanza umejisikiaje kuzindua album pamoja kusikiza nyimbo kali za Diamond Platnumz?
Actually, thank you so much. I feel so blessed and good kuwepo miongoni mwa washiriki ambao wameweza kuja kusikiliza na kuona EP ya Diamond Platnumz. Yeah.
Diamond Platnumz ni moja EP yake ya kwanza kabisa, lakini anaona anaifanyia poa katika maandalizi ya kuizindua mpaka sasa tayari ishaenda hewani. Wewe kwa upande wako, moja ya ngoma kali ambayo umekubali unasikiza siku ya leo ni ipi?
Na bwana Diamond Platnumz featuring Zuchu inaitwa Mtasubiri. That was my favorite song leo kwenye EP yake.
Kwa nini ngoma hiyo?
Because imeshika maudhui ya uhalisia wa Tanzania. You know, love is a beautiful thing. Mapenzi ni kitu kizuri sana. Sometimes hisia za mapenzi zinaweza zikakukwaza, sometimes hisia za mapenzi zinaweza zikakufurahisha, na ndio maana hatuchoki kuzifeel. So walichokizungumza kwenye Mtasubiri, Diamond Platnumz featuring Zuchu, nimependezwa kwa sababu imebeba uhalisia wa Watanzania wengi ambao ni wahanga wa mapenzi. That's it.
Ni moja ya ngoma ambayo umeipenda kwa ujumbe mzuri wa mapenzi, lakini moja ya ngoma ambayo itaenda kuleta maneno mengi zaidi, maana maneno patikati juzi hapa iliyopita. Unaizungumziaje swala hili?
You know, people don't know about this, sawa? Watu wanapenda kujaji perception, mionekano, mitazamo, na taarifa nyingi sana kwenye jamii zetu zinatawala na mivumo, I mean, ujenzi wa maneno, watu wanatengeneza sana maneno, you get it? Diamond na Zuchu ni watu ambao ni mtu na bosi wake, you get it? So as they said always, siku zote kwenye interview zao mara kadhaa ambavyo wanakuwa wanajaribu labda kuulizwa na nini, Diamond na Zuchu ni mtu na bosi wake. So wamejaribu kuvaa uhusika wa rumors au vile vitu ambavyo wanajaribu kuvizungumza most kwenye mitandao ya kijamii kwamba bwana wale sio wapenzi but ni wa yeah, ni mtu na kazi, ni mtu na bosi wake. Kwa hiyo wasijaribu kujaji perceptions, wajali uhalisia.
Chris, wewe ni miongoni mwa wanafamilia wa WCB toka enzi za wana Zuchu anajulikana mpaka sasa, ambapo Zuchu naye miongoni mwa watu waliofanya poa zaidi katika First of All. Hakuna mabadiliko yoyote yale ya Zuchu na Diamond Platnumz kwa mfumo wao mzima wa maisha tofauti na kazi?
Mabadiliko yapo makubwa sana. Performance ya Zuchu alivyokuwa akiwa released kuwa msanii rasmi kwenye Wasafi, yeah, ni tofauti na sasa hivi ambapo EP ya First of All ya Diamond Platnumz imekuwa released. Zuchu amekuwa akiongeza juhudi sana kwenye performance, kwenye live shows zake, I mean kwenye hata namna anavyokuwa ana compose nyimbo zake. Kwa hiyo it's a growth, ni maendeleo, ni mafanikio especially kwa msanii wa kike ambao as we know Tanzania tuna wasanii kadhaa wa Bongo Flava, lakini Zuchu amekuwa akifanya vizuri sana kwenye tasnia hii ya muziki. So Zuchu is the best.
Kwa maelezo yako kwamba Diamond na Zuchu hawana mahusiano yoyote, lakini kwa mfano sasa ndio yapo mahusiano, comment yako ni nini kuendana na mahusiano?
Bwana, hisia ni vitu ambavyo haviwezi kuingiliwa. Kama Diamond amepitia mambo mengi, Zuchu na mwenyewe amepitia migogoro, mitafaruko mengi especially kwenye love affairs. So ni vitu ambavyo haviwezi kuingiliwa. You know, love is all about interest. When two of people get the same interest, love exists. Kwa hiyo kama Diamond Platnumz alikuwa na same interest na Zuchu, Zuhura, manake the love exists. I can't say anything about two of them, but wamependezana. Kwa kama ikatokea kwamba ni kweli, basi mimi naombea heri. Diamond ni mtu mzuri, Zuchu ni mtu mzuri pia.
Okay, WCB ni wajanja sana kuendesha drama. Wapo watu wanaoamini kwamba hiki kinachoendelea baina ya Diamond pamoja na Zuchu ni drama. Lakini kama ikitokea ikawa ni kweli, kwa mtazamo wako Chris, boss kuwa na mahusiano na mfanyakazi wake ni sahihi?
To my side sizungumzii kama kwa ubaya, lakini bosi kushiriki kwenye hisia za mapenzi na mfanyakazi wake, sisi wote ni wanadamu, hatujakamilika, you get it? Love is all about hisia. Kwa hiyo kama mfanyakazi na tajiri wamekuwa na hisia moja, manake mimi sina shaka nao, you get it? So back to Diamond Platnumz na Zuchu, as watu wanavyosema kwamba sijui ni drama whatever, eh? Biashara imetawala na drama, drama ni biashara. So siwezi ngazungumza more about, I mean, Simba na Zuhura, lakini all I can say, let's enjoy the good music. EP ya First of All imetoka. Mtu anapokuwa na njaa huwezi ukampa chakula, anaweza akakwama kwa sababu ya kula kwa kukamia, lazima umpe starter. Kwa hiyo EP ya First of All imekuwa kama ni starter kwenye chakula cha mtu ambaye alikuwa na kiu na shauku sana ya Diamond Platnumz kwa ajili muda mrefu hajawahi kutoa album, muda mrefu hajawahi kutoa kazi zake, so let's wait and see. Lakini to my side, mimi na ninyi pia waandishi wa habari, EP ya First of All imeweza kufanya vizuri kwa masikio yetu, na hii saa 6 imeshafika, maana yake EP ya Diamond Platnumz itakuwa in all digital platform. Kwa hiyo wakae mkao wa kutulia, wasikilize ngoma moja baada ya nyingine, waone ukubwa wa namna jamaa kijana ambaye ameweza kuinspire, I mean, vijana wengi ambao tunaweza kujitafuta kwenye mazingira tofauti. Kuna watu wanafanya robbery ili mradi wa survive, kuna watu ambao wanafanya kazi ambao ni illegal ili mradi wa survive, kuna watu ambao wameajiriwa ili mradi wa survive. Wote hao ni vijana. So kupitia huyu namba moja ya, I mean, waimbaji wa Bongo Flava tumeweza kujifunza vitu vikubwa sana kwake. So let's enjoy the good music, yeah.
Tumalizia na hili hapa Chris, lio la mwisho. Kwa uwekezaji huu ambao Diamond ameufanya, je, ni sahihi kuendelea kumlinganisha na wasanii wa ndani ama ili tulipuuzie Diamond tumlinganishe na wasanii wa nje?
Diamond ameweza kuwa kama changamoto kwa wasanii wengine. Unajua, ili kukua lazima ukutane na changamoto. Kwa hiyo wasanii wengine wajaribu kumuona Diamond kama ni source of challenging, source ya kuwafanya akili zao zikapata kukua kifikra na kimawazo pia, you get it? So mimi unapokuwa una challenge kimawazo na kifikra, inanifanya mimi kukufanya wewe ukapate kukua kiakili na kimawazo, ili sote kwa pamoja tuende kui push hii career. Maybe mimi nafanya film na modeling. Kwa hiyo kama Diamond anafanya music, that means manake akapate kuwa kama kioo cha wewe kukufanya, kukumotivate, kukuinspire ufanye vitu vikubwa zaidi.
Okay, shukrani sana kwa time yako.
Thank you so much. I really appreciate you guys.